Tunakubariki Bwana, tunakuinua Jehova, tunakutukuza, tunajiunga na maserufi hata na makerubi, tunasema hakuna aliye kama wewe, tunasema hosana, hosana ni kwako, tunasema haleluya, haleluya ni kwako. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Hii madhabahu inatoa sadaka, sadaka ya kuabudu. Hii madhabahu inatoa sadaka, sadaka ya shukrani. Tunainua mikono yetu, tunasema Bwana unaweza, tunasema Bwana unastahili, tunasema Bwana unatosha. Oh my God, tunakuabudu Jehova. Nani kama wewe Adonai? Nani msaada wa karibu kama wewe? Nani kimbilio letu kama wewe? Tunakuabudu Jehova, tunakushukuru. Ijulikane ya kwamba wewe ndiye umetupatia neema. Ijulikane ya kwamba tunasimama kwa sababu yako. Ijulikane ya kwamba tunaendelea kwa sababu yako. Ijulikane ya kwamba unatutendea kwa sababu ya neema yako. Ijulikane ya kwamba tuko na afya kwa sababu yako. Baba wa mbinguni, ijulikane katika hii madhabahu ya kwamba Kristo ni Bwana. Tunakubariki Jehova. Jumapili ya leo tunaalika msaada wako. Hii madhabahu isiwe ya kawaida tena. Baba wa mbinguni, kubali kututembelea, kubali kutuhudumia, kubali kutusaidia, kubali Jehova. Tunakuita katika hii madhabahu ya kwamba Bwana, Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo itakuwa na neema, itakuwa na ufunuo, itakuwa na kibali, itakuwa na uwepo wako, itakuwa na miujiza, itakuwa na ukombozi, itakuwa na uponyaji. Tunakuita Bwana kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo. Bwana, ukahudumie mioyo yetu, neno lako likatujenge, neno lako likatubadilishe. Baba wa mbinguni, kubali kufungua mbingu zako na utende maajabu, na utende miujiza, na utende maajabu. Bwana, zungumza nasi, nena na mioyo yetu. Neno lako linapotoka katika hii madhabahu na ikapate na kubarikiwa, na wema wako Bwana ukapate kututosha. Tunaalika Roho wako akatuhudumia asubuhi ya leo. Tunaalika jeshi la malaika ikatuhudumia asubuhi ya leo. Kila mmoja ambaye ataingia katika hii madhabahu apate neema, apate kibali mbele ya uso wako Bwana. Tunakulilia asubuhi ya leo ya kwamba damu yako Yesu inaenda kunena mema katika maisha yetu. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Jehova. Kubali sadaka zetu, kubali sifa zetu, kubali maombi yetu, kubali kuabudu kwetu, kubali chochote ambacho kinatendeka katika hii madhabahu siku ya leo kikakuletea utukufu na heshima. Talk to God. Pray, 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 pray. Oh my God. Yes, Lord. Yes, Lord. Makatalabasheketeleba. Ukiwa hapo, speak in other tongues. Speak in other tongues. Edify your spirit. Edify your spirit. Edify your spirit. Shalabalabalaba. Ilamakosheketelebozikayande. Mama zakayantelele. Rababa hindariba. Lemozika hindariba. Ikakaka yantololo. Shalabalaba. Indere mazikayande. Shalabalaba. Indereba. Thank you, Jesus. Nitakuabudu milele. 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 Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda. Unajua ninakupenda.
Najua ninakupenda, unajua ninakupenda, najua ninakupenda, unajua ninakupenda.
Hey. Oh. Hey. Na moyo wangu wa kutafuta, moyo wangu wa kutafuta, moyo wangu wa kutafuta, moyo wangu wa kutafuta.
Moyo wangu wa kutafuta, moyo wangu wa kutafuta, moyo wangu wa kutafuta, moyo wangu wa kutafuta.
Shelelelelelele. La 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 la. Oh. Ni wewe na ni wewe Baba, ongoza maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe
Baba, utawala Baba, oh, tawala mtumishi wako Baba, tawala Baba. Father, we bless you, we worship you, we glorify your name. Ibada ya asubuhi ya leo na ibada zote ambazo ziko mbele zetu tunazisongesha mbele zako Bwana, tukapate kibali na tukapate neema na tukapate msaada Baba wa mbinguni. Unapotembelea watu wengine usitusahau tungaliko hapa Kathekani, na tunapokuwa hapa tunawakilisha hata kule sehemu ambao makanisa imefungwa. Baba, tunaomba ukatembelee nchi yetu ya Kenya, tunaomba Bwana ukaponya watu wako, tunaomba ukabadilishe stori ya maisha ya Wakenya katika jina la Yesu. Baba, madhabahu haya tunayatakasa kwa damu ya Yesu. Nyumba hii tunaitakasa kwa damu ya Yesu. Kilomita 700,000 mraba tumeitakasa kwa damu ya Yesu. Kila mmoja ambaye umemfungua kufika ibada ya siku ya leo na hata wala wako njiani, tunatubu dhambi zao na makosa pamoja hata na makosa yetu na dhambi zetu. Tunaomba ukatutakase na ukatusaidie, na Bwana ukatuoshe kwa neema ya Kristo, ukapate na kutusaidia, ukapate na kutuongoza, ukapate kututawala, ukapate kutumiliki, na malaika wako wakawe ndani ya nyumba hii kwa wingi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunakemea kila nguvu ya giza, tunakemea kila ajenda ya shetani, tunakemea kila mishale ya mapepo, tunakemea kila maroho ya baharini, tunakemea kila maroho ya nchi kavu, tunakemea kila madhabahu ya mashetani, kila programu zote wamepanga kinyume na ibada yetu, tunatangaza ya kwamba hazitafanyika hapa katika jina la Yesu. We decree Isaiah 7:7 that the plan of the enemy will not take place, it will not happen and it will not come to pass in the name of Jesus. Baba, tunafungua mateka, tunafungua baraka zetu, tunafungua anga yetu, tunafungua vipawa vyetu, tunafungua watu wametumwa kutubariki katika jina la Yesu. Tunatangaza ibada ya leo inabadilisha maisha ya watu wako, inabadilisha hata anga ya Kenya katika jina la Yesu. Uhimidiwe na upewe sifa, maana katika hii madhabahu tunaamini kabisa unaenda kunena, sauti yako inaenda kusikika na baraka zako zinaenda kuonekana. We give you praise, we give you honor. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Unganisha mikono yako, mpe Yesu glory nzuri.
Hallelujah.
Alafu kwa heshima zote ukapate kuketi na Mungu akubariki sana asubuhi ya leo. Tunapoanza moja kwa moja ibada zetu, Mungu awabariki wanaojiunga nasi katika upande ule mwingine wa dunia ya technology. Mungu akubariki sana hapo nyumbani. Hapo kunaitwa Kings Love Ministry Kathekani Mtito Andei. Poleni sana watu wa Nairobi, poleni sana watu wa Machakos, poleni sana watu wa Kajiado, Kiambu na kule ambapo hakuna ibada. Lakini uzuri ni kwamba tunaweza tukakufikia kwa nyumba yako, tunaweza tukakufikia mahali ulipo. Kwa hivyo wewe tu ni neema ya Kristo itakufikia katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kutafuta Mungu, ni wakati wa kumuita Mungu zaidi ya vile umewahi muita, maana lazima tubadilishe mambo na mafikra ya wale watu wanatuongoza. Kanisa ndio kitu cha mwisho kufunga dunia hii. Kanisa haistahili kufungwa, na ninajiunga na wale wahubiri wengine ambao wanasema kanisa haistahili kufungwa. Ninajua kuna watu wanasema kanisa iko ndani ya moyo wako, kanisa ni roho yako, kanisa ni nini? Kanisa ni watu, ni mkusanyiko wa watu. Yesu alisema mahali wawili watatu wamekusanyika, niko hapo. Kwa hivyo ni wakati wa kufungulisha makanisa, liwe na liwalo na liwalo na liwe, mbingu itatujibu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Na kwa hivyo ninaomba kwa sababu ya zile kaunti ambazo zimefungwa, Mungu azungumze kwa niaba yenu katika jina la Yesu.
Amen.
Na sio Kenya peke yake, dunia mzima, kila mahali kanisa imefungwa, tunaomba mbingu ya Bwana itende muujiza, itende kitendo, madhabahu zifunguliwe.
Amen. Amen.
Hatuwezi tukakufanyia mambo yote kwa mitandao, hatuwezi tukakufanyia mambo yote kwa TV. Unastahili kuwa kwa kanisa mahali ambao unafanya kazi, unaosha, unajiunga na wale wengine, ushirika wa wale wengine. Na hatutakubali shetani kupitia magonjwa yake azime makanisa. Tumepatiwa uwezo wa kuzima hiyo magonjwa, na tunatangaza katika hii madhabahu ya kwamba asubuhi ya leo Corona, you will not affect us. You are not part and parcel of the church. Therefore we curse you in the name of Jesus. We curse you in the name of Jesus. Tunakulaani na laana ya kukumaliza in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Asubuhi ya leo nataka kuongea kuhusu commanding your morning, commanding your morning, commanding your morning. Aha, kuamrisha asubuhi yako. Nina imani kabisa ya kwamba this kind of message will completely change your life, will completely change your thinking, it will completely change the remaining parts of your days. Hallelujah. Commanding your morning, kuamrisha asubuhi yako. Watu wengi huwa hawajui what is siku ni nini ama a day, what is a day. Let me help you. Siku inakuwanga ni kitu ambacho is like a blank paper. Ni karatasi ambayo haijaandikwa kitu. Kwa hivyo huwa unapatiwa ruhusa uandike kile ambacho unataka. Tumoja sema amina. Siku, for example, siku ya kesho ni blank, ni blank, ni karatasi blank. Hakuna kitu imeandikwa na imewachwa pale ndio uandike kile unataka. Na kama hautaandika utaandikiwa, maana kuna wakora wa kiroho, mashetani, wachawi na warogi watakuandikia. Tumoja sema amina.
Amina.
Kwa hivyo you need to learn on how to command your day by commanding your morning.
Aha.
Kuna masaa ya umuhimu sana katika siku, na masaa hayo ni ya asubuhi. Tumoja sema amina.
Amina.
Time is very important, and also the timing of the time. The timing of what?
The time.
Of the time. Ndio maana kuna wakati unakuanga uko na nguvu sana, unaenda kwa kazi zako unafanya, na masaa nyingine inafika huwezi kufanya kazi, hata unasikia hiyo mwili iko useless. Na ni masaa tu, because the timing of time is very important. Kwa hivyo siku kuna ile masaa ambao inaitwa masaa ya kuzalisha siku. Ni masaa ya kuzalisha siku. Na hiyo masaa ni ya asubuhi.
Amen.
Na asubuhi yake si saa 1 na si saa 2 na si saa 3, ni asubuhi ya kutoka saa 10 kurudi na nyuma, aidha kuanzia saa 6 za usiku mpaka saa 10. Inaitwa masaa ya kuzalisha siku. Tumoja sema amina. Kwa hivyo kama hautachukua nafasi ya kila siku, kila siku kushughulikia siku yako, utakuja kurealize kwamba miaka yako imeenda na hautaona baraka, na hautalaumu Mungu, hautalaumu shetani, hautalaumu chochote.
Amina.
Mtu wa kulaumiwa ni wewe. Tumoja sema amina.
Amina.
Let me help you. Kuna kitu tulisoma katika management na tukaambiwa ya kwamba the consistency of what you do, it brings all the difference in your life. The consistency, ile kitu unafanya kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Amen.
Na tukaambiwa ya kwamba utu tu vitu tudogo tudogo ndio tunafanya mambo makubwa kutendeka. So every manager katika mawazo yake ana value sana tu vitu kidogo kidogo. Ataangalia kwa nini hiyo kiti haijapangwa vizuri, atasema unajua ni kidogo tu imewachana na ile iko nyuma, imewachana tu kidogo. He will look at it and correct it.
Amen.
Tumoja sema amina. A good manager.
Amina.
A bad manager anaangalia vitu in general. Tumoja sema amina.
Amina.
Anasimama tu huko anasema nyumba ni safi. Hajaangalia ile kitambaa kama ni safi. Hajaangalia, anaangalia tu nyumba mzima anasema iko safi, anaingia kwa jiko yake anasema iko safi. Hajaangalia kila kijiko kama iko safi. Tumoja sema amina.
Amina.
Kwa nini nakupatia example kama hii? Nakupatia example hii ya kwamba wakati unakosa kushughulikia asubuhi moja yako, unaharibu destiny yako. Unapocommand just, unapokosa kucommand just one single day, I'm telling you, unaweza poteza miaka 2 ya baraka because of one day. Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba utaanza kuvalue asubuhi yako, utaanza kuvalue asubuhi ya kila siku, na ya kwamba utaamka ujiandikie mambo mazuri katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kama unaamini sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Ni nini kinaitwa frustration? What is frustration? Frustration ni wakati ambao unakosa kukutana na watu ambao wametumwa kuwa baraka kwako. Mtu mmoja sema Na wale watu na wao, they cannot locate you unless you command your morning.
Amina.
They cannot locate you. Frustration ni when you meet the wrong people and you miss the right people. Kama vile asubuhi hii, a right person appeared in this altar. He blessed the altar. He erected an offering.
Amen.
He erected a sacrifice.
Amen.
That is a good man.
Aha. Aha.
Unaona ni asubuhi na amekutana na madhabahu. Kila mtu kila siku kuna watu wanakuwa wameandaliwa kukubariki.
Aha. Amen.
Kuna watu wameandaliwa kukubariki na kuna watu nao pande ile ingine shetani anawapanga kukufrustrate. Na therefore wakati ambao you don't program your morning, you don't pray, you don't program, it's not only praying but programming your morning and commanding your day. If you don't do so, you will miss the right people and you will meet the wrong people. Na utakuwa a very frustrated fella. Hallelujah.
Amen.
Inua mkono mmoja, sema Bwana nifundishe kuamrisha asubuhi yangu katika jina la Yesu.
Bwana nifundishe kuamrisha asubuhi yangu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraka zako ziko na watu, lakini kama hautajua kuomba na kuomba ukiprogram kukutana na wale watu, you will miss them with an inch. Utakosa simu yao with an inch. Utakosa baraka with an inch. And every day you will be a frustrated person because you failed to command your morning. Kitabu kile cha Job 38 verse 12. Have you commanded the morning since your days began and caused the dawn to know its place? Have you commanded the morning since your days began and caused the dawn to know its place?
Aha.
Yaani siku haijuangi mahali pake, baraka hazijuangi mahali pake. Inahitaji mtu ambaye ataongea na asubuhi na aweke baraka mahali pake.
Aha.
Anauliza hivi, have you commanded your morning since your days began? Tangu ulipozaliwa. Have you commanded your morning and caused the dawn to know its place? Kwa hivyo kuna vitu ambavyo inaweza kuwa ni baraka, breakthrough, lakini asijui. Ni kitabu kile cha Job 38 verse 12. Maana kuna vitu ambao asijui zitakuja kwako saa ngapi, hazijaitwa, hazijadirectiwa, hazijaprogramiwa. Hii message kuna mtu inajua inambadilisha kabisa, maana hakuna siku ingine utapoteza tena.
Amen. Aha.
Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Have you commanded your morning? That is the question. And it's the question I'm asking you even today. Usiku, asubuhi, ulipoamka, have you commanded your morning? Have you programmed your day? Have you spoken with the day? Kila kitu kina masikio na kinasikia. Masaa iko na masikio na inasikia. Baraka ziko na masikio na zinasikia. Lakini swali ambayo inaulizwa hapa na Ayubu, na huyu ndio mtu wala wa kwanza kabisa kuishi dunia hii. Inasemekana kitabu cha Ayubu ndio kitabu kile mzee kabisa katika Biblia. Ni vile kimeandikwa huku katikati, but it's one of the oldest books in the Bible. Na anauliza, je, have you commanded your morning? Before you complain that Kenya is bad, before you complain there is no money, before you complain there is no business, before you complain ya kwamba your body is sick, have you commanded the morning and commanded health and commanded blessing to know its place? Have you spoken with the sun? Have you spoken with the moon? Have you spoken with the wind? Have you spoken with the clouds? Have you spoken with the trees? Have you spoken with the river? Have you spoken with the mountains? Have you spoken with the natural phenomena?
Aha. Amen.
Have you commanded your morning since the days of your life began? Have you commanded your morning? Don't keep blaming everything here. Unajua hakuna pesa. Unajua kuko hivi na hivi na hivi.
Asubuhi ulipoamka, uliamka kulikuwa health ilikuwa hapo, pesa ilikuwa hapo, but haijui itakuja wapi. Are you here somebody?
Yes.
Divine connection ilikuwa hapo. Leo nimechelewa kuamka, nimeamka saa 9 na dakika 49 na nimechelewa. Have you commanded your morning? Have you commanded your business? Have you commanded people to come to your business? Have you commanded that market to be favorable for you? Have you commanded the atmosphere, the weather to favor you? Have you commanded divine helpers to locate you? Ndio nimesema this message, it must change your life.
Amen.
It must change your life. I'm saying it must change your life.
Amen.
I'm telling you this message, it must change your destiny.
Amen. Hallelujah.
Ah, am I talking to somebody?
Yes.
Have you commanded your morning? Je, umeamrisha vichochoro vile unapitia sikupatia baraka? Umeamrisha wanyama wakupatie baraka? Umeamrisha ndege ziimbe nyimbo za baraka kwako? Je, umeamrisha mchanga ukupatie baraka? Umeamrisha barabara zako zifunguke? Have you commanded your morning? Na ni swali ambalo Jumapili ya leo unaulizwa na utaulizwa the rest of your years. Miaka yako kila siku utapumua hapa duniani. Hiyo ni swali ambayo hauwezi ukaiepuka. Kila siku kabla hujacomplain, kabla hujaambia Mungu ati sina hii, sina hii, atakuwa anakuuliza, have you commanded your morning? Have you spoken with the sun? Have you spoken with the sunrise? Am I communicating to somebody?
Yeah.
Because these are agents of blessing. Hakuna kitu yoyote unaionanga na macho Bwana aliumba ikusaidie. Hii miti iliumbwa ikusaidie. Mawe yaliumbwa yakusaidie. Hizi vitu vyote viko duniani hii, kama mwanadamu angekuwa na uhai asingekuweko. Tumoja sema amina.
Amina.
Mungu aliumba kila kitu unakiona, hata wanyama, hata wale wanatumika na wachawi waliumbwa watusaidie. Are you here somebody? Na ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba neema ya kuamrisha asubuhi itakuwa sehemu ya maisha yako.
Yes. Aha.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Nasema pigia Yesu makofi mazuri. Somebody analala kwa kazi yake hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Have you commanded your morning? Have you spoken to your morning? Have you spoken to your morning? Ayubu anauliza, je, umeamurisha asubuhi yako? Tumoja sema amina.
Amina.
Kuna kitu very very important katika maisha yako na kinaitwa ulimi wako. Your tongue. Your tongue is very very important. Kama kuna asset kubwa Mungu amekupatia is your tongue. Amen. Is your tongue.
Amen.
This tongue you have, when it is silenced, it can bring death in your life. Ulimi huu ukinyamaza, ukikosa kuongea, ukikosa kuongea mambo mazuri, ukikosa kuongea na simu, ukikosa kuongea na saa 1 asubuhi, useme saa 1 nimeweka neema, saa 2 ya leo. Kwa nini wewe unakuwa mtu mvivu na maisha yako? Kwa nini wewe hujipendi? Kwa nini wewe hujipendi kuona unaendesha gari? Kwa nini wewe hujipendi kuona una baraka? Kwa nini wewe ni mvivu wa maisha yako? Are you here somebody?
Yes.
Ulimi wako unaweza kukuletea baraka. Ulimi wako ukinyamaza unaweza kusababisha mbingu zinyamaze. Unastahili kila asubuhi ukiamka unasema saa hii tuko saa 9, ninaongea na dakika 60 ya saa 1 asubuhi, milango ya neema ifunguke.
Amen.
Saa 2 kutuma malaika aliye na baraka.
Amen.
Saa 3 ndege washangilie ushindi wangu.
Amen. Ah.
Angalia jirani yako muulize, kwa nini wewe hujipendi?
Kwa nini wewe hujipendi?
Kwa nini wewe hupendi mambo mazuri?
Kwa nini wewe hupendi mambo mazuri?
Are you here somebody?
Yes.
Ulimi wako, kitabu kile cha Proverbs 18:21, death and life are in the power of your tongue, and those who love it will eat its fruits. Death and life are in the power of your tongue.
Asubuhi ya leo, asubuhi, kama ni swali ningekuuliza, kama ni mtihani tungekuwa tunafanya, asubuhi ya leo umeongea nini kizuri kitendeke kwako?
Aha.
Umeamrisha nini kizuri to manifest kwako? Asubuhi ya leo ni nini ambacho umeambia Mungu nataka kitendeke? Maandiko inasema kifo na uhai ni iko katika mamlaka ya ulimi.
Aha.
Tumoja sema amina. Na inaendelea kusema ya kwamba na wale ambao wanapenda ule ulimi watakula matunda yake.
Amina.
Are you here somebody? Ni wakati ambao umefika.
Yes.
Every morning you take charge. You program the day with your tongue.
Hallelujah.
Are you understanding what I'm talking about? You program your day with your tongue.
Yes.
If you are going to keep quiet, your destiny will be quiet. Kama utanyamaza, destiny yako itakuwa imenyamaza. Kama utaongea mambo mabaya, destiny yako itatokea mambo mabaya. Kama utapanda mambo mazuri, utakula matunda mazuri.
Aha.
Oh my God, am I talking to somebody? Let me talk to somebody here.
Yes.
Kila siku kuna kile imepangiwa itendeke kwako. Maisha ni safari.
Aha.
Amen. Na hakuna vile unaweza kujump hapa uapie Zanzibar.
Amen.
Hakuna vile unajump hapa uapie Kongo. Kuna kile ambacho kinastahili kuwekwa kwako siku ya Sunday. Kuna kile kinastahili kuwekwa kwako siku ya Tuesday.
Aha.
Kuna kile kinastahili kuwekwa kwako siku ya Wednesday.
Aha.
Kuna kile kinastahili kuwekwa kwako siku ya Thursday.
Mm-hmm.
Ndio maana hizo siku zote ni tofauti.
Amen.
Kama ingekuwa haina maana, basi ingekuwa tu ni siku moja, ama hata hazina majina.
Aha.
Tumoja sema amina.
Amina.
Lakini umepatiwa nafasi. Kama vile unaona kuna programs ya maisha ya kawaida, kuna vile vitu inatendeka Monday, kuna vingine inatendeka Tuesday, kuna zingine inatendeka Wednesday, unasikia Saturday ndio kuna wemba wa maharusi, unasikia Sunday ndio kuna kuwaga hivi. Hivyo hivyo ndivyo unastahili kuprogram siku yako. Na kama Monday hautaamka na uprogram Monday, uta affect Tuesday, uta affect Wednesday, uta affect Thursday. Kama utaamuka Thursday peke yake uprogramu siku na Monday huku program, kuna vile ambavyo you will miss the blessing of the Lord. Am I communicating to somebody? Na nimesema siku ni karatasi haijaandikwa kitu, na ni mpaka siku ile utaelewa the smallest unit of life, hapo ndipo utaanza kuendelea.
Yes.
Siku ni karatasi haijaandikwa, imeachiwa wewe.
Hallelujah.
Ndio Ayubu ameuliza, have you commanded your morning? Tumoja sema nini?
Amina.
Watu wanaamka tu hivi, wanarukia maisha, wanaamka hata they don't know how to plan, they don't know how to do spiritual planning. Walituambia ya kwamba if you fail to plan, you plan to do what?
To faith.
So at the end of it, you are planning something. If you fail to plan, that failing to plan is planning to fail. If you don't plan, spiritual planning, na hata wale mameneja wazuri wakiamka asubuhi ama wakifika kwa kazi, kitu ya kwanza kufanya ni kupanga mipangilio ya kazi. Amen.
Amen.
Nimesema hii kanisa, niliambia pastor na wale wengine wanahusika, nataka niandikiwe karatasi kila duty zote ambazo huwa zinafanywa hapa na zinastahili kufanywa lini na zinastahili kufanywa na nani.
Aha.
Maana we must be planners.
Aha.
Amen.
Amen.
Sometimes we may not, we may just be here but going nowhere because the small, small things we are not taking serious of them. Are you here somebody? Na kwa hivyo kiroho iko hivyo hivyo.
Yes.
Unaamka asubuhi, the first hour you program, you plan your spirit. Hata unaamurisha roho yako usiende kwa mashida, usiende kwa mahangaiko, usiende kwa mateso. Roho yangu ninaongea na wewe, usiende kwa watu misilani. Leo hii nisikutane na mtu ambaye ametuma kunikamata ama kuniletea matatizo. But if you don't speak to your spirit, your spirit will lead you to meet the wrong people.
Mm-hmm.
Your spirit will lead you to meet the wrong people. And the wrong people, the more you are meeting the wrong people, the more wrong things are happening in your life. Am I talking to somebody?
Yes.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba utapanga siku yako asubuhi.
Aha. Amen.
Utachukua masaa mawili ya kupanga siku yako.
Amen.
Utaongelesha siku yako na utainenea baraka.
Amen.
Utaweka baraka kwa roho yako.
Aha.
Utaamrisha roho yako itembee kwa njia za baraka.
Amen.
Kama ninaongea juu yako, sema Jesus.
Jesus.
Am I helping somebody?
Yeah.
Life, death and life, they are in the powers of your tongue. Mauti na uhai iko chini ya mamlaka ya ulimi wa mtu. Ulimi wa mtu unaweza ongea mazuri, ulimi wa mtu unaweza ongea mabaya, ulimi wa mtu unaweza ukanyamaza. Ukiongea mabaya, mambo mabaya inatendeka kwako. Ukinyamaza, destiny yako inakuwa down, inakuwa down. Tumoja sema amina.
Amina.
Am I talking to somebody?
Yes.
Somebody say, I will command my day.
I will command my day.
And by commanding my day, I will change my life in the name of Jesus.
And by commanding my day, I will change my life. In the name of Jesus.
Hallelujah. Do you know, hata kutembea kwako unastahili kukuongelesha.
Amen.
Hata kutembea, hata miguu yako unastahili kuinenea. Uiambie ya kwamba miguu yangu unisikize. Nataka uelewe ya kwamba ndani yako kuna kitu kinaitwa roho, the spirit. Ndani yako kuna kitu kinaitwa soul, na ndani yako kuna kitu inaitwa body. Tumoja sema amina.
Amina.
Na your body, it is under control of your spirit. Tumoja sema amina.
Amina.
Na kwa hivyo unaweza ukanenea miguu yako, uambie miguu yangu, every place I will go, I want to see advantages of life. I want to see benefits of life.
Amen.
Everywhere I will go, leo hii miguu yangu usinipeleke kwa mahangaiko, usinipeleke kwa masumbuko.
Uh-huh. Mm.
Unaongea na macho yako, unaambia macho yangu siku ya leo nataka kila mahali utaangalia uconnect mimi na anga ya baraka, anga ya neema.
Amen. Amen.
Uongee na masikio yako, hizi vitu viko chini yako. Mtu mmoja aseme amina.
Uh-huh. Amina.
Hizi vitu sio wewe, masikio sio wewe, masikio sio wewe, miguu sio wewe, wewe ni roho. Today I'm preaching to the wrong people.
The right people.
Macho yako si wewe, masikio si wewe, ndio maana unaweza tolewa macho na uishi.
Mm.
Miguu si wewe, ndio maana miguu inaweza toka na mtu aishi. Are you here somebody?
Yes.
Kwa hivyo yule wewe ni nani? The original you is the spirit. So na hiyo spirit iko na akili yake. Wacha akili hii, wacha akili hii ya kufikiria kalamu, ya kufikiria ugali. There is the spiritual mind. The spiritual mind.
Uh-huh.
Kuna akili ya rohoni. Tumoja sema amina. Na hiyo ndio huwa tunatumia kuplan, kuongea na miili yetu, kuongea na chochote ambacho tunapitia ama tutatembelea.
Amina.
And I'm telling you, ukianza kuelewa kucommand your day, your life will never remain the same again.
Uh-huh.
You will never be done in this life.
Amen. Uh-huh.
Utakuwa mcheshi, utakuwa unapanga siku mpaka ukimaliza prayer unaamka ukicheka.
Uh-huh.
Are you here somebody?
Hallelujah. Yes.
Utakuwa unapanga siku mpaka ukiamka, there is no way you are expecting bad reports.
Amen.
Utakuwa unapanga siku kiasi ya kwamba hakuna vile unatarajia habari mbaya, na hata ukasikia fununu zake utasema sikupanga hiyo, hiyo sikusema, hiyo haiko kwa mjadala, hiyo sikusema hiyo.
Uh-huh.
Tumoja seme amina.
Amina.
Pili aseme amina. Kama ninakusaidia, wave at me somebody.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Oh my God. Hey, Psalm 37 verse 23. I'm telling you, this service must change you.
Amen.
This sermon must change you. This message must change you.
Amen.
You must be delivered from ignorance and laziness na kutojipenda na kujichukia na kungojea tu uongee mambo mabaya.
Amen. Uh-huh. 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 Mm.
Kabla siku, kabla ya machweo. Hey, kabla ya machweo, ongea na siku, ongea na anga,
Uh-huh.
Baraka zilipewa na Mungu zikuletee. Mmoja aseme amina.
Hallelujah.
I'm telling you, you will never lack a miracle if you will know how to program your day.
Amina. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Inasema hivi, the steps of a righteous man are ordered by the Lord, and he delights in his ways.
Mwenyezi Mungu huziongoza nyayo za mtu, kumlinda yule ampendezaye.
Nyayo za mtu. Unastahili kuomba nyayo zako ziende kama vile Mungu anataka.
Amen.
Matthew 24 verse 6, somewhere here inasema, and the Son of Man goeth as it is written for him. There is a way you are supposed to write for you, to write your life. Kuna vile unastahili kuandika maisha yako, na mwana wa mtu anaendaga jinsi ile imeandikwa. Tumoja sema amina.
Amen.
So swali ni je, hiyo karatasi yako ya siku ya leo uliandika nini asubuhi? Uliandika nini? Sababu kile uliandika ndicho utapata. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tumoja sema amina. There is no magic in some things.
Amen.
Kile ambacho umeanzisha, kile ambacho umeprogram, hiyo tu ndio utapitia. Na watu wengi sana wanakaanga kulia hii Kenya. Kenya ni mbaya, hakuna kazi, hakuna pesa, hakuna hii na hakuna hii, yule tulichagua atusaidii. Ulipozaliwa uliambiwa ya kwamba yule alichaguliwa ndio atakuja kukusaidia. Ulipozaliwa kuna ripoti ilikuja kama ya aina hiyo, ya kwamba ati my MP, ya kwamba my president. No, ulipozaliwa life, death and life is in your tongue.
Amen.
My God, am I talking to somebody?
Yes.
Ninakuombea ujue kudownload neema na baraka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Psalms 2 verse 8. Naongea kuhusu commanding your morning. Lazima uelewe kuna vitu vyako viko na watu. Chochote hata actually vitu nyingi mnaomba hapa haziko mbinguni, ziko na watu. Tupige sema amina.
Amina.
Kama unaomba gari, kuna mtu ako nayo, iko kwa yard ama mtu mwingine anaendesha. Unaomba biashara ipanuke, makastoma ndio wako na pesa na ni watu. Na kama hujui kuamka asubuhi, uombee watu hao, uwanenee, uitishe Mungu, mwambie baraka zilizo na wale watu zinifikie. Kama haujui kuombea watu na kuwafungua na kuwaprogramu mkutane, kuprogramu simu yako mpigiane simu, kuprogramu mtumiane ujumbe miraculously, I'm telling you, you will live this life a very frustrated fella. Baraka zako ziko na mtu. Maandiko inasema hivi, Mungu anasababisha wenye dhambi kukusanya na wanapatia waadilifu. Waadilifu wanapewa lini? Wanapatiwa wakifungua hawa wenye dhambi.
Aha.
Kama kuna maombi moja ustahili kusahau kila siku ni kusamehe watu dhambi. Maana kuna watu wana baraka lakini wana dhambi ndani yake, na hiyo dhambi inakuzuia kuaccess wao ama kuaccess. Tumoja sema nini?
Amina.
Na kwa hivyo kama utakuwa na uwezo wa kuelewa hiyo prayer ya kwamba Mungu, ninawasamehe watu dhambi, watu wote ambao wametumwa kuwa baraka kwangu. Do you know hata wale watu wametumwa kukuamu, wale watu wametumwa kukuroga, wale watu wametumwa kusambaratisha maisha yako, kuna vile unaweza kuomba washindwe kukusambaratisha kwa kuwasamehe dhambi.
Mm-hmm.
Aha. Maana shetani anataka advantage ya dhambi.
Amen.
Amen. Kama ni mtu alikuwa na baiskeli na ametumwa akugonga na baiskeli, ukiomba asubuhi useme mtu yeyote ametumwa kinyume nami, nimemsamehe dhambi.
Amen.
Anakuoga akifika kwako, badala ya atumiwe na shetani, anatumiwa na Jehova.
Aha.
Ah. Am I talking to somebody?
Hallelujah.
Na hiyo ndio inasababisha tuendelee kiministry.
Yes.
Kwa sababu gani? Sababu katika ministry kuna watu kila siku huwa wanatuma kuua pastor, kuua wale wanasikiza ujumbe, kuua miujiza, kuua kila kitu. Lakini tunapoomba na kuwasamehe dhambi, wakifika hapa, badala ya watumike, wanatumika kwa ajili ya ufalme wa Jehova.
Amen.
Ah, sema Bwana Yesu nisaidie, nielewe kuamrisha asubuhi.
Bwana Yesu nisaidie. Nielewe
Kuongea na siku yangu.
Na kuongea na siku yangu.
Haleluya. Na kwa hivyo kuna watu ambao badala ya kuendelea kulalamika juu yao, you need to pray for them, because anybody around you aliwekwa hapo with a purpose by God.
Amen.
Ni vile shetani alimanipulate yule mtu. Tumoja sema amina.
Amina.
Kila mtu anakuzunguka, there is a purpose there. Ni vile shetani alichukua usukani. Na kwa hivyo unapoamka asubuhi na kuanza kuambia Mungu, ninasamehe watu wakavekane dhambi. Ninaongea for example kama una biashara Kavekane, ninawasamehe watu wakavekane dhambi na ninawafungua wale wametumwa kutumika na shetani, na ninatangaza kila ajenti alikuwa wa shetani, saundi hii atakuwa ni ajenti wa ufalme wa Bwana.
Amen.
I'm telling you, utaanza kuona atmosphere ikibadilika, utaanza kuona biashara ikibadilika.
Amen. Hallelujah. Amen.
Ukianza kuomba mahali umeweka biashara, uombee wale watu wako hiyo area, ya kwamba Bwana ninawasamehe dhambi na ninaongea na roho zao, na ni lazima mnisikize siku ya leo ya kwamba kama kuna bidhaa mnanunua, mnakuja kununua kwangu, lazima ujue kuongea na roho za watu wakati ambao zimetulia.
Mm.
Kuna maombi ukiomba saa hii haiwezi kuchange maisha yako, maana roho za watu ziko active.
Amen.
Lakini kuna masaa, by the way, am I helping somebody here?
Yes.
Kuna masaa roho za watu zimetulia, na ndio maana huwa tunasema kuomba usiku ni very very important, maana roho injini zimezimwa.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Hapa tukiweka magari 20 hapa na yote iwakishwe, hakuna mmoja atasikiza mwingine. Maana hii inaguruma, tikatika inaguruma, tiba inaguruma, lori inaguruma, inaguruma ingine inaguruma, lakini injini zote zikizimwa, kuna masaa injini zinakuwa zimezimwa, na hiyo ndio masaa tunaweza kuongea na anga za watu.
Amen.
I'm telling you, ukitoka ibada hii na maisha ikuwe ya kawaida tena, usiwahi nilaumu, maana ninakufundisha kitu ambacho kitakusaidia.
Hallelujah. Amen.
Injini za watu huwa zinazimwa usiku.
Aha.
Usiku kuna kuanga hakuna traffic, hakuna jam kwa anga.
Aha.
Ndio leo tukiombea kama msichana hapa usiku na tunauliza hiyo roho alikuwa anasema ni roho ya Illuminati, huwa inakuja kukamata twingine shuleni. Tukakauliza unakujanga saa ngapi? Kakasema wanakujanga saa 6 za usiku mpaka saa 10 alafu wanarudi. Tumoja sema amina.
Amina.
Maana injini za watu zimezimwa. Unajua saa hii ukiwa umekaa hapa ni ngumu sana kuota, sababu injini yako imewaka.
Mm-hmm. Mm.
Amen. Saa hii hakuna mtu ako hapa ati utajiona ukiwa makaburini.
Amen.
Huwezi ota. Ati ulikuwa unakula nyama. Ati unajua pastor ulipokuwa unahubiri nimeota nikikula nyama. Injini zinafanya nini? Talk to me.
Amen.
Injini zinafanya nini?
Simama.
Zimeamka. Gari zinaguruma. Lakini zikizimwa tu hivi, roho yako, wale roho zao ni wiki, inachukuliwa. Inaenda inaoteshwa ikikula nyama inarudishwa. Amen. Na ndio unaona ndoto nyingi zile mbaya zinatendeka saa 6 za usiku. Kutoka saa 6 mpaka saa 11 ama saa 10. Kwa sababu gani? Na hapo ndipo Mkristo anastahili kuwa ameamsha injini yake. Amen.
Amen.
Ikiwezekana, ninakuombea, ikiwezekana lalanga saa 2 asubuhi ya jioni.
Amen.
Ikiwezekana lala saa 1. Amen. Ikiwezekana lala saa 1.
Amen.
Ndio tukifika 6 hours, saa 6 umeamka. Hii mambo ya kungojea lazima usikizange news.
Amen.
News ya saa 3 kama wewe ndio serikali. Na tena ndio news. Ya saa 3 ubindu aja wewe na iza kula wingi ya na satani ni muhimu no eta la izika saa 3 ndio program ya na maundu mathuku ngali ikongiwe mota yikiwe mundu akwiye uo akwiye ungi akwiye ungi akwiye nika nandu koma uko mena program hizi. Kama itawezekana lala saa 2.
Amen.
Kama itawezekana kabisa, ukichelewa sana usisikize news, lala. Ndio uamke asubuhi, kwa sababu shetani anapeanga watu activities kutoka saa 1 kuendelea. Amen.
Amen.
Ndio huyu unalala saa 7. Ukilala saa 7 ama saa 6 ama saa 5, believe me or not, hautaomba. Amen.
Amen.
Hautaomba. You will not pray. Utaamka asubuhi kwanza uko late. So at the end of it, you have not programmed the day. You have allowed them to program your day. Amen. You will be very hardworking person, but at the end of it, you can't see the results.
Amen.
Why? Somebody, you have allowed somebody to program your day. Am I communicating to somebody? Job 38 verse 12.
Yes.
Have you commanded your day? Tumoja sema nini? Na kwa hivyo hiyo scripture nimesema hapo iko Psalms chapter 2 verse 8 inasema hivi: ask of me and I will give you thee as your inheritance, and the uttermost part of the earth as your possession.
Amina.
Psalms 2 verse 8.
Niombe nami nitakupa mataifa yawe urithi wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey. I want to demonstrate something here. Kuja, kuja, ni Faith. Come. Kuja pastor. Simama hapa. Ukiangalia hivi. Faith, simama hapa, angalia hivi. Assume nataka uangalie that scripture ndio Mungu akusaidie. Amen. Huyu tu, ni example. Huyu ni mwenye dhambi. Huyu ni mtakatifu. Amen.
Amen.
Imesemaje kusoma hiyo scripture?
Niombe nami nitakupa mataifa yawe urithi wako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ask for me and I will give you the inheritance of the wicked to be your possession. So this person is here, ana baraka, maana baraka imeshikwa na wicked people. Ndio hii. Anasema ask of me and I will give you the inheritance of the wicked. Ah. Are you here somebody?
Aha.
Kwa hivyo kuna vitu unataka na ziko kwa mikono ya maadui.
Yes.
Ndio maana unashangaanga kwa nini watu ambao hawamjui Mungu wanakaa ni kama wanaendelea. Ndio wana magari, ndio wako na biashara, ndio wako na kila kitu. Maana hizo vitu wako nazo wamewapatiwa wakushikie. Na ndio Biblia inasema Psalms 2 verse 8 inasema ask of me and I will give you the inheritance of the wicked to be your possession.
Aha.
Tumoja sema amina. So swali ni kwamba huyu akilala akose kuomba hiyo maombi itapeanwa?
Amina. Asha.
Ah?
La.
Kwa hivyo huyu atakuwa Mkristo very poor na huyu atakuwa mwenye dhambi very rich. Is it happening like that today? Am I talking to somebody?
Yes, it is.
Is it happening like that?
Yes. Yes.
Unaona wenye dhambi wako na pesa na wako na mali na wana mabiashara na Wakristo waendelee.
Aha.
Tumoja sema amina.
Amina.
Huyu ni mwanabiashara but a wicked man na ana biashara. Huyu ni mwanabiashara Elisha man, anastahili kuomba Mungu ndio Mungu achukue wale makastoma wale biashara za huyu iletwe hapa.
Amen.
Ah, ask of me and I will give you the inheritance of the wicked to be your possession.
Hallelujah. Aha. Hallelujah. Aha.
Because you don't have it. It is with the wicked people.
Mm.
Ask of me. Are you here somebody?
Yes.
Lakini huyu analala, anaamka saa 12. Ndio huyo kwa kazi yake shamba yake. Ndio huyo. Sasa huyo kwa kutoomba kwake ananonesha wenye dhambi. Amen. So at the end of it, huyu utamuona huyu ameokoka, anaongea na dini, anakuja kwa duka ya huyu mwenye dhambi na ambaye anahusika na uchawi kukopa chumvi. Na hiyo chumvi angeomba, kuna vile tu ingekuja kwake.
Aha.
Ah. Am I talking to somebody?
Amen.
Is it happening like that?
Yes.
Si unaona Wakristo wanaenda kuomba wenye dhambi vitu, wanaenda kutegemea kwa wenye dhambi.
Yeah. Aha. Mm.
May that narrative change in Jesus' name. I say God bless you.
Amen.
May that narrative change in Jesus' name. Bwana akupatie neema ya kuamurisha asubuhi.
Amen. Hallelujah.
Are you here somebody?
Amen. Yes.
Vitu vilivyo ndani ya mikono ya wenye dhambi na zikaletwe katika maisha yako.
Amen.
Ukisema amina kubwa, kamata neema.
Amen.
Psalms 2:8 inasema ask of me. Hiyo ni mstari ambao unastahili kuiunderline na utafute Biblia ya Kikamba uisome na ya Kiswahili, ikiwezekana Kiingereza version nyingi, ikuingie katika mawazo, ujue ya kwamba hiyo asubuhi ukikosa kuomba hiyo maombi, hakuna kitu kitatoka kwa mikono ya wenye dhambi kifike kwako. Tumoja sema nini? Na unajua wakati ambao tunasema itoke kwa mikono ya wenye dhambi kuja kwako, not necessarily ati mchawi akuletee.
Amina.
Unaweza kuomba hiyo maombi na person A, kuwa kuna watu saba wamejipanga katika laini yako ya baraka, na person A aconnect na mwenye dhambi na apate pesa, abariki person B, abariki person C, abariki person D, abariki person E.
Na person F awe ni mtu ameokoka akubariki.
Amen.
Are you here somebody?
Hallelujah.
Sio lazima ati uone ati mwenye dhambi ndio huyo anakuletea magari.
Yes.
Kwanza hutaona hiyo. Lakini ukimaliza kuomba hiyo maombi, hiyo laini vile imejipanga, mtu wa 12 mwenye dhambi atapatia huyo pesa, atampatia mali, itazunguka mpaka ikuje kukufikia. Kuna baraka ya kila siku, na ukimisi baraka ya leo haitaenda kesho, hiyo umemisi. Mungu akusaidie.
Amen.
Nasema Mungu akusaidie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Deuteronomy 28 verse 13 inapomalizia inasema, the Lord will make you head and not the tail.
Mm-hmm.
Brothers and sisters, that word cannot manifest unless you put it in your life program. It cannot manifest unless upange hiyo neno katika maisha yako kila asubuhi. Utamke useme ya kwamba jua ninakuongelesha usikie. I command you sun, I command you moon, I command you clouds. You need to understand and hear me very, very clearly that I am the head and not the tail.
Mm-hmm.
And therefore today, under authority of that scripture, I program my day.
Mm.
I will be the head and the head only.
Me too. Me too.
Moja sema amina. If you fail to pray like that, you will be a tail.
Amina.
Utakuwa mkia. Ni lazima waambie hiyo siku haijui. Nimesema siku ni karatasi itaandikwa kitu. Kwa hivyo lazima uandike hiyo kwa hiyo karatasi. Uiambie kwamba today kutoka saa hii naomba saa 10 mpaka saa 6 za usiku, I will be the head and not the tail.
Amen. Hallelujah.
Na ukiwa hapo hapo unakata hiyo mkia, unarusha, unasema viko kwa siku yako.
Amen. Amen.
Aha. Hapo hapo kwa maombi unachukua kalamu, kwa sababu kama kuna tail imeandikwa, una cancel.
Hallelujah.
Unasema I am the head. Today Monday, let it be known here on earth and in heaven that today I am the head and not the tail.
Amen.
In actual sense, nimekata hiyo mkia na nimerusha.
Hallelujah. Mm.
I'm telling you. Yaani unajua utakuwa unastuka tu saa 3 saa asubuhi unacheka peke yako. Yaani hata roho yako imejiprepare kubarikiwa.
Aha.
Tumoja sema amina.
Amina.
Hata roho yako tu utakuwa unasikia tu, hai, hata unakutana na watu ambao wako the same na wewe. Unakutana na watu ambao mko anga moja. Unasikia mpaka hata hiyo siku ikija kuisha, unasikia kama ingeongezwa another 1 hour.
Amen.
Maana ile neema umetembea nayo hujawahi ona.
Aha.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba Bwana atakupatia neema na kibali sio ya kawaida katika jina la Yesu.
Aha. Amen. Aha. Amen.
Mtu mmoja aseme nini?
Amina.
Nimekuonyesha na example na huyo brother amekuja hapa. Alinipigia simu asubuhi mapema sana. Akaniambia hata sikuwa na mpango wa kuja huku. Lakini nilipofika hapa nikawaza ni kama uko Nairobi. Nikamwambia siko Nairobi, niko church. Akaniambia acha basi nikutembelee. Nenda saa hii, nikamwambia kuja. Sasa ameniletea kimbuzi, hiyo nikichinja naweza kula sijui siku ngapi, ni mwaka mzima. Are you here somebody?
Yes.
Somebody say, I'm going to be the head and not the tail.
I'm going to be the head and not the tail.
Nitabarikiwa katika jina la Yesu.
Nitabarikiwa katika jina la Yesu.
Kwa hiyo maandiko yanasema you will be the tail, na lazima uelewe scripture vizuri ya kwamba hakuna scripture itamanifest kwako kama hujaiweka ifanye kazi.
Aha.
Tumoja sema nini? Ni kama ile masomo huwa tunasoma.
Amina.
Hakuna masomo inatusaidia kama hatujaifanya ikue kwa kazi.
Aha.
Hiyo Kiswahili ninakufundisha, ninaongea nayo, nilifundishwa na ninaiweka kwa kazi. Tumoja sema amina.
Hallelujah.
The same thing with the word of God.
Amina.
Anytime you don't enforce the word of God to take place in your life, you can still have 10 Bibles in your house and the word of God is not working. Because the most important word is not the one that is in the Bible, it's the one which is working in your spirit.
Hallelujah. Amen.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Are you here by the way?
Yes.
Somebody say, my Father, my God, teach me to command the morning in the name of Jesus.
My Father, my God, teach me to command the morning in the name of Jesus.
Nataka nimalizie na kitabu cha Wafilipi, Philippians chapter 4 verse 19. Philippians 4:19. And this same God who takes care of me will supply all your needs According to his riches in glory. Na hapo kuna very very powerful word ambao kwa katika hiyo scripture inasema he will supply all your needs.
Amen.
And this same God who takes care of me will supply all your needs.
Basi
Ngoja. Na ndio maana wakati ukisoma Lord's Prayer kuna kipengele hapo katika Lord's Prayer ya kwamba kanasemanga ya kwamba Bwana tupe nini? Ah? Mkate wa wiki? Mkate wa mwaka?
kwa siku ya leo.
Kwa nini hajasema mkate wa mwaka? Katika Lord's Prayer kuna hapo imeandikwa Baba tupatie mkate wa siku. Si wiki, si mwezi.
Mm-hmm.
Kuna vitu ambao kama hutapata the revelation of that day, that day you will miss the entire revelation of your life.
Mm. My God. Mm.
Tupatie mkate wetu wa kila siku, maana mkate wa leo sio mkate wa kesho.
Uh-huh.
Tumoja sema nini? Na kwa hivyo hapa inasema our God will supply all your needs every day.
Amina.
But you must program that one in your day. You must command the morning.
Mm-hmm.
Ya kwamba kutoka saa hii saa 9 za usiku all the way mpaka saa 6 za asubuhi, za mchana, za usiku, ninatangaza katika maisha yangu ya kwamba there is going to be a divine provision.
Mm. Mm. Hallelujah.
Are you here, somebody? Do you know?
Yes.
Can I surprise you?
Yes, please.
You are not supposed to labor kwa sababu ya vitu vingine kama mkate na kukula hizo vitu.
Mm-hmm.
Tumoja sema mimi.
Amina.
Biblia inasema na Mungu hushibisha watu hata wakiwa wamelala.
Mm.
Are you here, somebody? Sisemi usifanye kazi, maana ukifanya kazi kuna baraka. Biblia inasema utabarikiwa na kazi ya mikono yako. Lakini chakula is supposed to be a divine provision. God give us our daily Kwa hivyo kama ni Mungu anatupatia, kama ni Mungu anatupatia, it means it's divinely provided.
Bread. Mm-hmm.
God give us our daily.
Bread.
Na ndio unaona tu ni mwanadamu peke yake ana labor for food. Animals, they don't labor for food.
Mm.
Have I talked to somebody?
Yes.
Kaso katembea na kaida na mbango, kaida na mbango. Katembea, katembea tu, katembea, katembea na kaida na kaisimu, kaikamera, kaichao. Obara kaikunga magari ya kinyutiki.
Mm. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Because in the Lord's Prayer, wakati Mungu Yesu alifundisha wanafunzi kuomba, kuna vitu kadhaa ni lazima uangalie Lord's Prayer, uiangalie ndani vizuri, uangalie kuna vipengele siko hapo ndani. Na number one is divine provision, chakula. Tumoja sema amina.
Amina.
Number two ni protection, na utulinde na maadui, protection.
Mm.
Tumoja sema amina.
Amina.
Lakini lazima uongee na hiyo siku, lazima uongee na hiyo asubuhi. Si ati unalala unalala unalala, unaamka tu ukienda shughuli zako. Basi utaamka uende tu uende tu uende tu, utakuja kurealize kwamba miaka yako dunia hii imekwisha na hakuna mahali umeenda. Na especially shetani anawekanga watu haraka ya bure tu. Amen.
Amen.
Ukoma na mundu town ya Nairobi atembete ekatie nikatiite andu yu mubisha bantu aikunga metele ngali nenga ndiko yundu wekatia kuya ayunga mabantu ingetele ngali. Amen.
Amen.
Haraka ya bure. Take time every morning. Program your day. Amrisha chakula yako ikuje. Amrisha maji yako ikuje. Huyu mtu alipokuja mbele ya Samueli, anaitwa Sauli, akamwambia utakapokuwa unasonga songa hapo kwa njia, utakutana na mtu, watu ambao wamebeba kibirika cha maji na mikate, na watakupatia na ni lazima upokee. Kama ingeongewa wangekutana na hao watu?
Yes.
Wangekutana? Talk to me. Kama haingeprogramiwa wangekutana?
Hapana.
Lazima uamrishe watu waliobeba mkate wako na watu waliobeba maji yako mkapate kupatana.
Amen. Hallelujah.
You are a prophet, a prophet of your life.
Hallelujah.
Now the purpose of the prophet, it is to speak.
Amen.
Prophets, in other words, they have big mouth. They have big mouth. Wako na kipawa cha mdomo mkubwa, sio size ya mdomo yake, lakini ni roho.
Amen. Hallelujah.
Maana prophets, they are speakers. A prophet who does not know how to speak, he is not a prophet.
Amen.
So you are a prophet of your life.
Amen.
Prophets manipulates time. Wanaongea na anga, wanaamurisha masiku, wanaamurisha masaa, wanaongea. Tumoja sema amina.
Amina.
Prophets wanaambia jua simama. Prophets wanaambia bahari pasuka, tupite. Lazima uongee na bahari zilizo mbele yako, uziambie zipasuke.
Amen.
Na hata kama uko na mhubiri very powerful namna gani, as long as you don't play your role, kuna vitu ambavyo will never happen in your life.
Sure.
Hata kama kuna mhubiri anafufua maiti haraka haraka, maiti zinaletwa zinafufuka haraka haraka, utakuwa katikati ya huyo mhubiri na kuna vitu havitawahi katika maisha yako. Maana there is part of your life, there is a part in your life you must play, there is part in your life the prophet of God must play, there is part in your life God must play. Are you here somebody?
Amen.
Somebody say commanding the day.
Yes. Commanding the day.
Wangapi wanasema kuanzia leo wataamuka asubuhi waongee na siku?
Aha.
Haleluya!
Amen.
Pokea neema ya kuongelesha asubuhi.
I receive.
Pokea neema ya kuamka mapema.
I receive.
Pokea neema ya kuongea na vitu vya kila siku katika jina la Yesu.
I receive. Amen. Hallelujah.
Tumoja aseme haleluya.
Hallelujah.
You need to program the day. You need to bless the people who are supposed to bless you. Amen.
Amen.
Lazima ufunguke hiyo. Ujue kwamba kuna najiombea na pia naombea watu ambao they are supposed to bless me. Because kama nimetuma nikubariki na nihangaike, sitakufikia maana kwangu ninahangaika. Tumoja sema amina.
Amina.
Kama nimetuma nibariki wewe na kwangu ninahangaika, sitakufikia. Lakini wewe ukiomba programu mimi na watu wale wametumwa siku hiyo kuwa baraka kwako, uwafungue. Tumoja sema amina.
Amina.
Wengine hawajaokoka, wengine ni wenye dhambi, lakini wana mkate wako. Uwafungue. Baba, watu wote ambao waliandikwa siku ya Monday leo kuwa baraka kwangu, wawe wenye dhambi, wawe watakatifu, ninawafungua.
Amen.
Ninaamrisha malaika wa Bwana anikutanishe na wao.
Aha.
Ninawafungua mioyo yao wasiwe na ugumu wa kunibariki. Maana mtu anaweza kuwa ametumwa kukubariki na akuwe na ugumu wa kukubariki.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Inua mikono yako sema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
My life will never remain the same again.
My life will never remain the same again.
Amen. Mungu akubariki sana my viewers wherever you have been watching us from.
Amen.
Mimi naitwa Meshack Kiilu na hapa ni Kings Love Kathekani, na Mungu akubariki. Ombi langu ni kwamba unaamkanisha na siku ikifika tu unaingia nayo, unaiongelesha, unaiprogram, na you sit down and you wait to see the manifestation of the will of God in your life. Don't allow them to program your day. Don't allow them to plan death in your life, to speak curses in your life. Wake up every morning, plan blessing, speak blessing, pray for people of God, command the natural phenomena to respond positively to your life. And I'm telling you, your life will never remain the same again in Jesus' name. Kuna namba ya simu iko pale, hiyo namba unaweza kuitumia kwa mambo mawili ama matatu. Namba 1 ni kutuma sadaka zako, namba 2 ni kutuma fungu lako la 10, na namba 3 unaweza kuwasiliana nasi na ukapate kutuambia vile unaendelea na vile ujumbe kama umekusaidia, na mbingu za Bwana zikusaidie. Na ukingua maeneo haya ya Kathekani, Mtito wa Ndei, Makueni in general, na hata Ukambani yote, ama unapita Mombasa Road, please tupigie simu tu, tuko hapo karibu na barabara, tutakuelekeza kwa kanisa na tutakula mkate wa baraka pamoja na wewe in Jesus name. Ya mwisho ni kusema ya kwamba next coming Friday itakuwa ni Easter holiday all the way to Monday, na tuko na program kali hapa inaitwa the Easter Revivals, the greatest Easter Revivals inatendeka hapa kuanzia Friday. Hiyo ni kuanzia saa 6 na Saturday kuanzia saa 3 na Sunday kuanzia saa 2. Purpose yake ni nini? Purpose yake ni kubingirisha kila jiwe ambao iliwekwa juu ya anga yako katika jina la Yesu. God bless you in Jesus name. Put your hands together for our viewers all over the world in the name of